Wa kijiji cha Karimenu katika eneo bunge la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, wameonya serikali kwamba watasusia hafla ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuzindua bwawa la Karimenu katika siku zijazo kwa kile wanachodai ni haki zao kukiukwa na kutozingatiwa.
Huku Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kufungua rasmi mradi wa serikali kuu wa ujenzi wa bwawa la Karimenu sehemu ya Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, baadhi ya wenyeji wa kijiji cha Karimenu hawana raha licha ya manufaa ya mradi huo.
Hii damu ilikuja, ikikuja tulikuwa tunadhani inakuja itusaidie, lakini saa ile ilikuja, imekuja ikawa shida kwetu. Juu maji inakuja kwa nyumba, wazazi wetu wanagojeka, wana shida na masocks, juu hakuna joto, hata jua ikiwaka ni baridi hapa. Akiwa ni mchanga yetu, venye ilikuwa inakauka kukiwa na jua tena inarudi nomo, saa hii imekuwa matope. Hata jua ikiwa ni matope tu.
Swala la fidia kwa ambao walihamishwa hapa na serikali ili kuwezesha mradi huu kujengwa ni mojawapo ya malalamishi ya wanakijiji hapa, wakisema serikali bado haijafidia wakazi wote waliosongea bwawa hili kwenye ardhi yao.
Siku sasa tunaona maji inakuja karibu karibu kwa nyumba. Hata ile kitu napakisa kuanguka kwa maji ni hii madisi ilikuwa hapo karibu. Hata sisi hiyo nyumba nataka kuenda na hiyo maji. Maisha yetu iko hatarini na hakuna mahali ingine ya kwenda kusida, ndio hapa, ndio tunategemea hapa.
Na kwa wale waliofidiwa bado wanalalamika kwamba serikali kuu haijakamilisha kulipa fedha ambazo iliwaahidi, na sasa wanataka serikali iwakamilishie fidia hiyo ili waweze kuanza maisha yao upya kwa urahisi. Kana kwamba hilo halijatosha, bwawa hilo limeanza kupitisha kiwango cha ujazo za kutishia kufurika katika kijiji jirani, hali inayowatia wakazi wasiwasi kwamba msimu wa mvua mambo yatakuwa mabaya zaidi.
Maji sasa hapa ni mingi imeingia kwa nyumba. Watoto sasa wakifukuzwa shule, hata unasikia tu unaogopa juu sasa ujue ama mtoto ameanguka kwa maji ama ako wapi. Hata tu ukilala hivi upati usingizi. Umbu ndio hiyo inakuuma kila siku, malaria, homa, hata iishi, hata tunashindwa, kwani tuko Kenya gani jameni?
Ni wiki mbili tu ambapo wenyeji wa kijiji cha Karimenu waliandamana ili kuhamasisha serikali kusikiliza matakwa yao na kuwapa suluhu kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua mradi wa bwawa wa Karimenu.
Hatuna mahali pengine pa kuenda, juu hapa ndio palikuwa nyumbani na maji imeanza kutusumbua na haijachukuliwa na hakuna mahali petu pamechukuliwa. Kwa hivyo shida yenye tunaona ya hii damu ijatusaidia, inakuja kutufukuza bila hata kulipwa, bila kuhesabiwa, hata hatueleweki tuko wapi.
Lois Wangoi, NTV.